Kwale County influencers paid a courtesy visit at SambaSports Youth Trust offices ahead of the much anticipated Mr. and Miss Samba second edition 2025. This was the amazing experience. Here are some highlights. Let's give an eye.
Kwa majina ni Bujra Mohamed, mimi ni mwanzilishi na mwigizaji kwenye kampuni ya Jimbo Media. Leo hii nimepata fursa ya kufika hapa Samba Sports, shirika la kijamii ambalo linafanya kazi kubwa kwa jamii ya Kwale kwa ujumla, na tumekuja hapa kwa uwalishi maalum. Uwalishi huu ni kuelekea kwenye Mr. and Mrs. Samba ambayo kwa mwaka huu itakuwa ni awamu ya pili. Kwa hiyo tumeweza kupata uwalishi kama content creators wa Kwale kuja kujumuika na kuchangia na kuangalia ni jinsi gani tutafanikisha Mr. and Mrs. Samba. Kwa hiyo wito huu tumeupokea kutoka kwa msimamizi wa shirika hili ambaye ni Mwachausa, ametualika na sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuunga mkono. Kama unavyojua, sisi kama content creators tuna bado tuko nalo jukumu la kuhakikisha tunarudisha mkono kwa jamii. Kwa hiyo tumekuja hapa kujumuika na wao na kuchangia kuona jinsi gani sherehe hizi zitafana zitakapofika inshallah pale mwezi wa 12.
Mwatitika!
So na mayo and babu manager ni mtu mzima.
Asante sana. Leo ni siku ya furaha sana kwa Samba Sports Youth Trust kama shirika na kama familia, kwa sababu leo tumeweza kuungwa mkono na wenzetu kina Mwatitika na content creators na influencers wa Kwale County. Shughuli ambayo tunaifanya sisi ya kujenga uwezo wa jamii, hususan shughuli pevu ambayo iko mbele yetu ya Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant, ambayo pia tunaiita Youth Programs Leadership Incubation, si shughuli ndogo, inahitaji watu tushirikiane ndio tuweze kuifanikisha. Kwa hivyo tunafurahi sana kwamba leo tumekuwa na familia nzima ya influencers wa Kwale, kina Mwatitika, kina Bujra, kina BOBOO, kina MADUNDO, kina Shangazi, kwamba wamekuja kukubali mwito wetu na watembee na sisi katika safari ya kuweza kujenga uwezo vijana wengine. Ni furaha sana na tuombe Mungu atuwezeshe na neema yake.
Okay, kwa majina naitwa Juma Salim Shibe, mimi ni content creator, mimi ni actor, mimi ni producer. Leo ndo siku ya kwanza ambayo nimekuja Samba Sports kwa ofisi zao, na kiukweli ni kwamba Samba Sports nimeanza kuisikia kutoka kitambo, lakini kitu ukisikia sio kukijua. Yaani nilikuwa nawasikia lakini nilikuwa sijawajua. So leo ndo nimepata fursa ya kuwajua, kwa sababu nimekuja tukazunguka, nikaona kile wanafanya, nikaona the success stories ambazo wamefanya, nikaona achievements zao ambazo wamefanya, na kusema ukweli ni kwamba Samba Sports, tofauti na vile ulikuwa unawasikia, lakini ni shirika kubwa sana na ni watu ambao wamefanya vitu fulani amazing sana katika community. So leo ndo kwa mara ya kwanza licha ya kuwasikia nimewajua Samba Sports. Whatever they are doing, Samba Sports inahitaji kuwa amplified zaidi, na we are the right people ambao tunaweza fikisha ujumbe kwa watu wengi zaidi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mtu anafanya kitu kizuri na wewe ukamsaidia kusambaza kile kitu kizuri. Kwa hiyo ni opportunity ambayo nimeipokea vizuri na I'm ready kusaidia pale nitaweza kusaidia, so that ujumbe mzuri uweze kufikia watu wazuri kwa muda kidogo. Yes.
Mtu na shangazi yake twaona leo mkuja Samba, tuambieni ziara ya Samba
Ndaanza kugomba wangu wewe.
Ongea wewe kwanza, alafu mimi baadaye.
Haya. Samba Sports mimi mwanzo sikuwa na ufahamu nayo. Sikuwa naelewa ni nini maana yake, wala sikuwa naelewa ni kitu ambayo ina deal na nini mostly. But kwa sasa hivi mimi na shangazi yangu tunafahamu zaidi, tumeinvest sana sana katika kujua kile kitu ambacho kina maana ama kinahusika na Samba Sport. Umeona, kwani kinahusika na mambo mengi. Nilikuwa naona tu like wanahusika na michezo, mipira nini, kumbe inahusisha mambo mengi, inahusisha na ujuzi tofauti tofauti.
Pale ndipo na Mr. and Mrs. nimeona ni ile Mr. Right, nikasema hapa labda nitapata mchumba, kumbe sivyo vinavyoenda. Hapa ni mfundi wa kila aina. So this is amazing and grateful.
Sasa. Yeah. MADUNDO, shangazi anasema amazing, amazing.
Hiyo jina kama ndio ka interview.
Asanteni.
MAMALAO na kugura vocabulary sawa.
Mimi nashukuru sana kupata hii fursa, sababu wengi sana wanatamani kuwa kioo chengine cha kuelimisha jamii na kuwa mfano mmoja wa kuwahamasisha vijana katika kuonyesha vipaji vyao na
kujenga ndoto zao.
Kujenga ndoto zao ya. Nashukuru sana.
Mwatitika!
So, alama yo.
Asante. Alafu bonge la harusi kwa Mwatitika tarehe 1 mwezi wa 11, utakosaje kwa mfano?
Hiyo sio kukosa.